Iambukizwe kwako, roho ya maarifa iambukizwe kwako, roho ya hekima iambukizwe kwako, roho ya nguvu iambukizwe kwako, roho ya heshima iambukizwe kwako, roho ya kuinuliwa zaidi iambukizwe kwako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, uliyechukua sehemu ya roho ya Musa na kuweka kwa wale watu 70, sehemu ya roho ya utajiri weka kwa watu hawa, sehemu ya roho ya hekima weka kwa watu hawa, sehemu ya roho ya maarifa weka kwa watu hawa, sehemu ya roho Bwana ya ujuzi weka kwa watu hawa, sehemu ya roho ya uwerevu, kazi za uwerevu weka kwa watu hawa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sehemu ya roho ya kimungu, sehemu ya roho ya utumishi, sehemu ya roho ya maombi, sehemu ya roho ya kupenda neno weka kwa watu hawa, sehemu ya roho ya kupenda kuifanya kazi yako, sehemu ya roho ya utoaji weka kwa watu hawa katika jina la Yesu. Sehemu ya roho ya kibali na biashara weka kwa watu hawa, sehemu ya roho ya biashara kubwa, sehemu iliyo katika roho, sehemu iliyo katika roho ya wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wanaosafiri, wafanyabiashara wenye makampuni, wafanyabiashara Bwana wenye maduka makubwa, wafanyabiashara wakubwa, weka kwa watu hawa kwa jina la Yesu wa Nazareti, ili kwamba watu waanze kuwauliza hawa nao ni miongoni mwa matajiri, ni miongoni mwa wenye hekima, ni miongoni mwa watu wakuu. Ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Mwokozi. Na kama yuko mgonjwa mahali hapa, natangaza pokea afya, pokea afya. Kuna mahali uliahidiwa pesa na wale watu wakazilete kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa kwako ikawe wazi. Kama ulikuwa unahitaji kuanza biashara, nenda kwa upako ukaanze biashara kwa jina la Yesu. Milango iliyosimama mbele yako ifunguke kwa jina la Yesu, ifunguke kwa jina la Yesu. Watu walimuona, kila aliyemuona Esther alimkubali. Upako huo uende na wewe, ukubalike mwezi huu na mwezi ule tunaoanza, ukubalike na kila atakaye kuona. Maneno yako yakapokelewe kwa jina la Yesu. Kila beria zote tunazivunja na mapazia yote yanayozuia tunayapasua in the mighty name of Jesus. Iwe hivyo kwako. Magonjwa na yafukuza mbali na wewe na mbali na mji wako. Wote wanaojipanga kwa ajili ya kukufanyia mabaya wanarudishwa nyuma sasa hivi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wale ambao unawadai, Bwana washurutishe walipo katika jina la Yesu waweze kukulipa. Kila hali ya usumbufu, hali ya kuchanganyikiwa, toka kwako kwa jina la Yesu. Hali ya kupoteza, hali ya kuharibikiwa, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana itosheleze maisha yako katika mwezi tunaoendea. Watu waseme huyu sio mtu wa mwezi wa saba, huyu ni mtu mwingine mpya. Katika jina la Yesu natangaza na iwe hivyo katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Mbariki Bwana kwa makofi.